E bwana, hili ni balaa. Msanii wa Marekani Ciara siku chache zilizopita aliachia kionjo cha ngoma yake mpya ambapo alimshirikisha mwanamuziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Nyimbo inaitwa Love, itakuwa kwenye albamu yake inatarajiwa kutoka rasmi tarehe 22 mwezi huu. E bwana, first of all, wasiyemfahamu mwanamuziki Ciara ni moja ya female artist kutokea Marekani ambapo alifanya kazi enzi za zamani sana, maana ni moja wa wasanii ambapo aliweza kufanya na wasanii wakubwa included Chris Brown, Drake na wengine kibao. So this time around ameamua kutoa albamu yake mpya na akachagua msanii kutokea sehemu za Bongo Flava hapa East Africa. Huyo sio mwingine Chibu Dangote Diamond Platnumz, kama kawaida, kama dawa. Hili ni kubwa bara, ni wimbo ambapo upo na biti kali kwa wale ambapo wameweza kusikia na kusikia hiyo kionjo. Ni wimbo ambapo upo sawa kabisa, tungewachezea hapa lakini tunajizuia sana na copyright ni nini hapa YouTube nini, lakini kusema kweli ni wimbo ambapo umeundika na hii inaonyesha ukubwa wa msanii mkubwa Diamond Platnumz, maana ni msanii ambapo sasa hivi ameweza kufanya kazi na watu kibao, wasanii wengi sana kutokea sehemu ya Amerika pale. Tunamkumbuka akifanya wimbo na Ne-Yo, tunamkumbuka akifanya wimbo wa Waka Waka na Rick Ross, tunamkumbuka akifanya wimbo na Jason Derulo Komasava Remix. Kiukweli msanii Diamond Platnumz amezidi kutisha bala, kwa sababu muda sio mrefu tumemwona akiwa studio akirekodi wimbo akiwa na Fabulous na Trey Songz. Ni moja ya video ambapo zilisambaa sana kwa mitandao ya kijamii. Hii inaonyesha ukubwa wa msanii Diamond Platnumz, ameamua kusettle muziki wake pale Marekani, na inawezekana kwa sababu asha settle muziki wake kwa karia yake ya muziki hapa Afrika, ameunda jina lake. Sasa hivi jina lake ni brand kubwa hapa Afrika, so ni kitu ambapo kitamsaidia sana, kwa sababu sasa hivi Diamond Platnumz ni mmoja wa wasanii ambapo wanafuatwa sana kwa mtandao wa YouTube. Hii inafuta sana wasanii wakubwa kufanya kazi naye. Kiukweli sio mabishano, kwa sababu rekodi ya msanii Diamond Platnumz inaonyesha kweli kabisa ni msanii ambapo ashafanya kazi na wasanii wengi kibao hapa Afrika. Amezunguka Davido, Fally Ipupa, amefanya na Koffi Olomide, amefanya na Rema, amefanya na wasanii kibao. So ameamua kuwekeza sana muziki wake pale Marekani, na hiyo ni kazi ambapo tunamtakia heri sana afanikiwe, kwa sababu Mondi ni mmoja wa wasanii wa Afrika ambapo wanapambana sana kupitia muziki wao wa kila siku, au sio bwana? Congrats kwa msanii Diamond Platnumz, kwa sababu hata tukiona interviews ambapo anaendelea kufanya pale Marekani inaonyesha ukomavu wa msanii Diamond Platnumz, maana ashainua level zake za muziki kusema ukweli. Shukrani kwa ambapo umekuwa nami, na nikukumbushe kuona kama kweli uliweza kufinya subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa nasi kila wakati. Olivisoro7 Media TV tunawakubali sana.